AGGREY Morris ni moja kati ya mabeki wa kati bora nchini kutokana na kuonyesha uwezo wake mkubwa. Beki huyo alijiunga na Azam mwaka 2009, msimu uliopita ukiwa ni wa tisa kwake tangu aanze kucheza ligi kuu bara akitokea Mafunzo ya Zanzibar. Beki huyo ni mtu wa Mbeya ambaye kwa sasa ameshusha mjengo wake wa maana huko Kitunda Kinyatira jijini Dar es Salaam akiishi na familia yake, huku sifa yake kubwa ni ukarimu wa watu wote na wengi wanavyomchukulia hasa anapokuwa ndani ya uwanja ambapo huonekana ni mbabe na asiye na huruma. Global TV Online imefanikiwa kufika nyumbani kwa mchezaji huyo na kuweza kufanya naye mahojiano maalum ambaye alianza kwa kutoa tathmini ya timu yake kwa msimu uliomalizika wakiwa nafasi ya pili. Na huyu hapa AGGREY Morris.
Mimi nachoweza kusema ni kweli watu wengi hawajatupa nafasi, kama unavyojua waliondoka wachezaji muhimu katika Azam. Tukapandisha vijana na jinsi tulivyopandisha vijana, unajua watu walikata tamaa jinsi kama tunapata kwenye nafasi za kugombania kushika daraja hivi. Ila ninachosema nampongeza mwalimu kwa sababu kusema kweli mwalimu alifanya kazi kubwa sana kuunganisha vijana wale, kuhakikisha mpaka kuleta ushindani katika ligi. Sifa ziende kwake na uongozi naupongeza kwa ujasiri aliotumia. Ila kama sio mwalimu, kazi ingekuwepo msimu huu.
Kwa nini unasema kazi ingekuwepo?
Kwa sababu unapotoa wachezaji wengi wakati mmoja inakuwa ni ngumu timu kuunga. Kwa sababu ukiangalia kama wale wachezaji waliondoka walikuwa muhimu kwa upande wa timu yetu. Ila ndio kama nilivyosema mwanzo, mwalimu akatumia nafasi yake kutengeneza timu, kuleta ushindani, kuhakikisha tunapata nafasi ya pili.
Wakati wanaondoka, labda kwa upande wenu ilikuwaje? Wachezaji ambao wamesha kucheza naye, mtu kama Bocco, Nyoni, Manula, kwanza ukiangalia walikuwa ni key player kwenye timu, wameondoka kwa ghafla. Nyinyi ambao mlikuwa kwenu ilichukua wakati gani ku handle situation?
Nachoweza kusema mtu wote ukiwa wachezaji wanaondoka katika timu wakati mchezaji muhimu, lazima kama nyinyi mliobakia mnakuwa mko vizuri. Ila ninachoweza kusema ni mchezo wa mpira, mchezaji leo uko huku, kesho uko huku, ndio mpira uko hivi. Kama mchezaji atakutegemea tu kucheza timu moja maisha yote. Leo utakuwepo hapa, kesho utakuwepo hapa, mradi maisha ya mpira ndio alivyo, huwezi kuwa kwepo.
Hamkuwa na malengo kwenye ligi kwa msimu huu, kama mtashika nafasi mtaingia kwenye top 5 mpaka hiyo nafasi ya pili, lakini pia kwa upande wa FA hamkufanya vizuri.
Kusema kwenye ligi bwana, siku zote Azam ni timu inagombania ubingwa. Azam sio timu kufananisha kama na timu nyingine hizi ukasema eti tunaenda kugombania kushuka daraja. Azam lengo lake la mwanzo siku zote kuhakikisha tunapata nafasi ya juu kwa bingwa katika ligi.
Nazungumzia FA, hamkufanya vizuri msimu na ilikuwa ni moja ya njia kwenda kwenye michuano ya kimataifa, lakini hamkuweza kupata hiyo nafasi kwa msimu huu.
Sio kama vifaa vizuri, nadhani katika ligi knockout ni knockout. Timu yote inaweza ikashinda kupata matokeo. Nadhani sisi tulikuwa ni timu bora kwa sababu ukiangalia Mtibwa akatutoa sisi na Mtibwa ndo alichukua kombe. Maana yake sisi tulikuwa washindani wa kweli, ndio maana Mtibwa akapata kututoa sisi akachukua kombe.
Kama mchezaji, kipi ambacho umejifunza ndani ya msimu huu kwenye FA pamoja na ligi?
Alichojifunza mimi kwa upande wangu ninachoweza kusema ni ujasiri tu na kujiamini kwa mchezaji mwenyewe binafsi na timu kwa ujumla, kwa sababu mpira huu bwana una changamoto nyingi. Katika maisha ya mpira hutakiwi kuwe kubezi kutegemea kama mimi bila fulani siendi. Najua nikisema hivi watu watanielewa. Wale wachezaji walikuwa muhimu na wazuri katika timu yetu. Lakini ndio mpira uko hivi, inatakiwa mjipange kwa lolote linalotokezea. Kama mchezaji unatakiwa ujiandae.
Watu wanakuona tofauti, lakini mimi nakuchukua kwa sababu nakujua, lakini Watanzania wengi na wadau wa mpira ndani ya uwanja wanakuona tofauti na wanakuona kama mchezaji mmoja ambaye huwa hajali wachezaji wenzie, sababu unasema hivyo, kuna reference za matukio ambayo mashabiki na wadau wa soka wamekuwa wakizungumza tofauti. Kwa tukio la Okwi, kuna tukio labda lile la Chidiebere kule Shinyanga. Hebu naomba niwekee sawa kwanza hapa watu wajue nini tatizo na nini ambacho huwa kinatokea.
Kwanza hicho ninachosema mimi sikiamini. Kwa sababu kama wewe unaambia mimi watu wengi wananizi mimi yani ni kama mtu mkatili, nisifichwa na nisivu. Lakini huu ni mpira, inatokezea tu bahati mbaya unagongana na mtu na mpira umeenda kushindana. Mpira anacheza mchezo wa kiume, mpira anacheza nani? Sababu kinaambia hivyo hata mimi niliumia, niliumizwa, nimekaa nje miezi 4 na wiki 2 injury yangu ya mwanzo. Kwa mchezaji ni jambo kubwa sana ukawa wewe unakaa mchezaji injury miezi 4 na wiki 2. Injury ya pili nikaipata nikakaa miezi 2 na wiki 2.
Sasa vipi utasema watu wanachukulia mimi kama mimi muuaji? Huu ni mpira uko hivyo, mtu wote anaumia. Kwa mpira uko hivyo.
Wakati ule maneno yalikuwa mengi, tukumbuke ile tukio la huko na tukio la chini. Kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje ile situation? Sababu kila mtu alikuwa anasema la kwake.
Mchezaji yote inamuuma. Sema Watanzania tunatakiwa tubadilike. Huu mpira hamna mchezaji hata mmoja ndio uwanjani kusema eti mimi naenda kumuumiza mtu fulani. Inatokezea tu bahati mbaya wachezaji magongana, ila Watanzania bana na special baadhi ya media, yani kwa kuwa mimi Aggrey niko yangu Azam. Kwa hiyo watu mkifanya kitu mimi kila mtu ananikandamia Azam ya Aggrey, Aggrey fanya hivi. Kama unaangalia katika ligi yetu ya Tanzania, kuna watu wanafanya matukio makubwa kuliko hata mia. Kisa hizo kuna watu fulani wanatetea, kuna baadhi timu hizi wanatetea. Mimi ndio kwa sina mtetezi, kila mtu ananikandamiza mimi. Mpira uko hivyo, hamna mchezaji hata mmoja anasema naenda uwanjani kama mimi naenda kumuumiza fulani.
Sasa tukija kwenye upande sasa wa wewe ni beki na umekuwa kwa muda mrefu kucheza nafasi. Kwa upande wa mastrika hapa Tanzania ndani ya ligi mbili iliyomalizika, wapi ambao walikuwa kwako mkiwa mkikutana kwako inakuwa kuna shughuli na huwa wanakuumiza kichwa?
Mimi kote tu unakutana naye anaumiza kichwa, kwa sababu hata kucheza mtoto mdogo madhara kama ameniwa na mwalimu wake, ujue ni mchezaji na madhara ukimwachia. Kinachotakiwa kama wewe ni beki unatakiwa ujipange, umzidi mbinu mwenzio kuhakikisha afungi katika goli lenu au haleti madhara.
Sasa lakini vipi kwa upande wa Bocco, wakati yuko Azam alikuwa mtu unamtegemea kwenye kufunga, ametoka ameenda Simba. First time mnakutana kwenye game, nakumbuka pale Chamazi. Wewe unacheka na ilikuwa shughuli kidogo, na yani ulikuwa unachukuliaje kucheza na mtu ambaye kwanza alikuwa anauza wako na mmeishi kama ndugu kwa muda mrefu pale Chamazi?
Kusema kweli Bocco ni striker mzuri. Ukiniambia mimi Tanzania hii kwa striker namba, ukiniambia namba 9 hamna kama Bocco, ukweli usiopingika. Na hiyo kitu uliokuwa mtu mchezaji ushakutana naye muda mwingi, yani mnacheza pamoja, mnakuwa marafiki, alafu mnacheza upinzani. Kifupi yani ni changamoto kubwa inakuwepo. Ila mara nyingi mnakuwa wenyewe mnacheka mle ndani, sio kama mnaenda kukamiana, kila mtu anaonyesha juhudi zake kuhakikisha anamdhibiti mwenzie ili apate matokeo mazuri.
Kwa msimu ujao, kwa sababu tumeona msimu uliopita yakifanyika mabadiliko makubwa na wachezaji ambao wale kwa kiasi kikubwa waliondoka wameleta pengo kubwa.
Hili kwanza ni moja katika swala zuri, kwa sababu ni mpira, watu wanaangalia makosa sehemu gani imeluzi, watu wanarekebisha. Nadhani hili mpira uko hivi, yaani naweza kusema mimi ni changamoto za mpira ziko hivi, kila mwaka lazima timu isajili, ikiona ina mapungufu itasajili. Kwa hiyo sio kama Azam tu ndio imesajili, hata ukiangalia timu nyingine zote zinaangalia kwenye mapungufu yao, zinasajili wachezaji wengine ili kuziba yale magepu, kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Mmeingiza nondo kwa sababu msimu uliopita zilitoka nondo afu wakaingizwa watu wengi ambao hawakuwapa nafasi kama wangefanya vizuri. Lakini sasa hii mmeona mmerudi kule mlikokuwa zamani. Kama Ngoma ni mchezaji, ni experience player na anajua nini anachokifanya ndani ya uwanja. Kuna mtu kama Dita Mwinchini, ingawa ametoka kwenye timu haikufanya vizuri, shughuli yake uwanjani si kitoto.
Kama nilivyosema mwanzo, Azam ni timu iliyokuwa ina malengo ya kuhakikisha kila msimu inataka mafanikio. Na hii sio kwangu mimi tu, hata wachezaji wote waliokuwa Azam pale walijua hilo. Ndio maana viongozi wetu wamejitahidi kurekebisha makosa, wameangalia timu yetu mwaka jana tulikosea wapi, ili turekebishe wapi kuhakikisha tunaipeleka timu inapokusudia. Hili ni jambo zuri na timu inatakiwa kama hivi. Siku zote timu bana inatakiwa katika ushindani. Haiwezekani kama timu yenyewe mnaenda tu kila mwaka mnaenda mnashiriki bila malengo. Haiwezi kuwa timu. Timu lazima ijipangie malengo, mwaka huu tunataka kufanya hichi, mwaka unaofuata tunataka kufanya hivi. Ndio maana inakuwa timu.
Unavyoona nafasi yenu ya ubingwa kwa msimu ujao ipoje kwa hizi sura mpya ambazo zinaingia Azam?
Mimi nina imani hao wamekuja kuongeza kitu. Kwa sababu kama unavyosema mwaka jana aliondoka wachezaji wazuri ndio tunategemea, na watoto aliona mapungufu japokuwa sio makubwa, ila mapungufu alikuwepo, ukweli usifichika. Ila alokuja mimi nina imani wanakuja kuziba magepu, kwa sababu Azam lengo letu kuchukua kombe. Hatujaja sina lengo la kutaka kushiriki tu. Mimi ninachoweza kuambia mpira ni mchezo yani wa muda mfupi. Mpira umecheza sana ni miaka 10. Kwa hiyo nashauri tu wachezaji wenzangu, kile unachokipata usitegemee kutumia vibaya wakati mwingine kesho utapata. Au sio maisha mpira, kwa sababu mpira unaweza ukaumwa, unaweza ukaumia, ndoto zako zikavunjika. Kwa kile kidogo unachokipata hakikisha unafanyia kitu cha maana. Sababu kama mimi niko kwangu najisikia fahari. Yaani siendi kuulizwa kodi leo nitalipa nini, wala sina pressure yote, kwa sababu kile kidogo nilichokipata nimekitumia vizuri katika maisha yangu ya mpira. Ndio maana niko kwangu mpaka leo.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa Kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. Kila Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.